Tujenge hospitali za wilaya, na ndiyo jukumu kubwa la TASAF kupitia miradi hii. Adui yetu namba tatu ni umaskini, ambaye adui umaskini anapiganiwa kweli kweli na miradi hii ya TASAF. Na TASAF tumesema ofisi ya Rais ni lazima tupambane kuhakikisha kwamba umasikini huu tumeuondoa katika maeneo yetu yote. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita alipoleta miradi hii, hasa mradi huu wa TASAF wa awamu hii, akasema tupite kila kijiji, tupite kila kitongoji, tupite kila wilaya, tupite kila mkoa, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye sifa ya kuwa miongoni mwa kaya maskini ni lazima anufaike ili kwenda kuondoa adui umasikini.
Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa kamati hii, ni watoe mashaka kwamba uendelezaji wa miradi hii inayoibuliwa na wananchi itaendelea, kwa maana waziri wetu wa nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mchengerwa hapa amekwisha tuelekeza kuhakikisha kwamba awamu hii inayokuja kila sehemu inayostahili mradi kuibuliwa, basi wataalamu wetu watumike vema kuibua miradi itakayokuwa endelevu kusaidia wananchi. Na yasema haya mbele yake, yeye hawezi kujisemea hapa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tuweze kufanya hivyo. Lakini pia nimesikia changamoto pale ya mkurugenzi aliyoisema. Nikutoe hofu mkurugenzi na timu nzima ya Arumeru. Tayari maelekezo Mheshimiwa Waziri ameshayatoa ya kuhakikisha wale wote ambao wameachwa katika awamu hii ya kuangalia kaya za walengwa masikini ambao wameachwa na wanastahili, Mheshimiwa Mchengerwa ameshaelekeza kwamba ifanyike retargeting tena kuhakikisha kaya hizi ambazo zinastahili zinaingia. Na yasema haya kwa sababu naamini mmeandika katika changamoto, labda hamkuwepo kwenye vikao vyetu ambavyo tumepata maelekezo haya ya waziri, na naamini TASAF hapa mtaanza muda si mrefu katika kufanya retargeting hiyo.
Sisi kama TASAF tunaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kutokana na mahitaji yaliyopo huku, na kama mnakumbuka, wiki mbili waziri wangu alikuja kuzindua hapa mradi wa maskini awamu ya 4, ambao awamu ya tatu ndio ilihusika katika kujenga haya madarasa. Naona hizo changamoto zikija, nadhani waziri atafafanua na kutuelekeza kuona namna gani ambavyo tutazidi kuwasaidia muweze kupunguza maskini.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.